Sasa baadaye akaomba mpaka Mungu akarudi, malaika yule anayesimamia mikutano yake akarudi. Ina maana kuanzia siku hiyo kama asingetubu akasema ninatumika na upako upo, oh, kwisha kazi. Ina maana Mungu ameenda, malaika ameenda, amebaki yeye na miujiza, na angeenda mpaka mwisho akiwa mtume, na watu wangejua ni mtume, ila kwa Mungu mtume uliisha. Let me tell you, niwaambie ukweli, haya mambo myajue mtakapokwenda kutumika hema. Sawa? Hiki kitu cha mahusiano yako na Mungu ukiangalie. Amen. Bwana asifiwe. Na nilishawaambia pia, ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, unakuwa na mahusiano mazuri na watumishi wa Mungu. Hiyo vitu havipishani. Kama unatembea na Mungu, tutembee na wewe pia. Lakini kama umeanza kutembea na kitu kingine, hatuwezi kwenda na wewe. Ndio maana yake. Haya mambo yako hivyo hadharani. Mpaka hapo akaanza kufanya miujiza, akaendeleza sasa. Akawa na furaha. Na unajua nini kitu kinaendelea? Alipotoweka Mungu na malaika, kuna furaha ilipungua kwake. Miujiza ilikuwa inaendelea. Na usione watu wanafanikiwa, wanapata pesa, mali, na huko wamesha korofishana na Mungu. Anaweza asiwanyang'anye. Kwani na wanyang'anye? Yeye sio mnyang'anyi na yeye sio mwivi. Hata wakae navyo, waponde raha, wajenge majumba, hakuna shida. Ila mimi Mungu sipo. Na walianzia kwangu nikaanza kuwabariki na sitawanyang'anya, wacha waendelee tu kuponda raha. Tutakutana siku ya mwisho kizimbani. Umesimama mahakama kuu. Unaulizwa, unajua hii screen inatoka. Uliacha Mungu tangu mwaka fulani. Ulirudi? Asikujali kutubu Bwana, maana niliona unafanya vizuri na maisha yanakwenda. Nilikuwa nazaa watoto wa kiume, wa kike, wa blue na weusi kama wapo, na nilikuwa nafanya hiki na hiki. Kwa hivyo sikuona kama ana shida na wewe. Ah, haya jehanamu. Nakwambia ndio utaona kizungumkuti. Unajua kitu cha enzi ndio kizungumkuti hapo. Utaanza kuona mchanganyiko wa watu, vichwa vinaruka, hawajaenda jehanamu, wanaanza kuwa na wazimu hapa. Hawajafika hata jehanamu. Sasa Mungu tunafanyaje? Naweza kutubu hapa. Ah, hapo kuna madhabahu ya toba imeisha. Kwa sababu watu hawakujua kwamba hivi vitu vinakwenda hivi. Niko naambia watu wa toba na urejesho. Nyinyi endeni fanyeni mnachokifikiria. Mimi niko hapa. Mimi nalinda mahusiano kuliko umaarufu. Na nitakuja tu kuwa maarufu. Unafikiri kwamba ninaenda hivyo hivyo? Siku itafika tu. Lakini huwezi kujua hapa mimi nakaa na Mungu. Juzi nilipokea taarifa kutoka intelijensia ya kiti cha enzi cha mbingu, bodi ya intelijensia ya mbingu, juzi tu wiki imepita kama ngapi, kwamba mke wangu, kuna taarifa nimepata kwenye intelijensia ya bodi ya mbingu kuhusu kuendelea na huduma, nifanye nini? Akaniambia kitu, siwezi kuambia hapa maana pia mimi atanitoroka. Siwezi kusema akanitoroka. Hiyo ni ya kwangu, ni bodi ya intelijensia mimi na Mungu. Nikisema hapa ananitoroka na mimi naanza kuhubiri, kumbe ni makavu. Ina maana intelijensia ya mbingu tunaongea nayo, tunasikilizana. Hiyo ndio safari, sio miujiza yenyewe. Leo taarifa ni ya maonyo fulani na ya maelekezo ambayo yanaweza kunilinda mimi. Huko ndio tunakaa, hapo ndio tulipo na Mungu, hata miujiza yake na ishara na maajabu. Hiyo sio hoja. Hapo ndipo tumekaa na Mungu sasa, hapo ndio tunataka. Sio huko kwenye miujiza. Ni vitu vidogo hivi, kuponya magonjwa sio nini? Vitu vidogo sana. Kesi ndogo hizi. Huwezi kufanyia kazi marupurupu, umekataa mshahara. Bwana Yesu. Fanyia kazi mahusiano yako na Mungu. Sio virupu marupurupu kiinua mgongo. Utajenga nyumba ngapi kwa kiinua mgongo? Nyumba ngapi? Hakuna kitu utajenga. Zamani ukitiza mpaka Wewe unayehubiri uko sawa na Mungu? Maisha yako yananyooka, unakaa na Mungu wewe, au unaambiwa tu watu kwenye mitandao? Lazima uishi kile kitu, kwa sababu hoja sio umaarufu. Nakwambia, na usishangiliwe mpaka ukafa wakati umeshakufa. Bwana Yesu. Sikiliza vizuri maisha yako. Hivi vitu ni kama mtu alafu unasema sasa injili mbona ngumu? Ngumu wapi? Kati ya Yesu na miujiza kipi kikubwa? Kati ya Mungu na miujiza kipi kikubwa? Sasa kama yeye ndiye mwenye miujiza, si afadhali uwe na yeye kwanza, ukae na yeye. Alafu miujiza itafanyika. Kwa nini ukalie miujiza alafu Mungu hayupo? Lazima tuelewane hapa. Usifunge tena kuomba ili ufanye miujiza. Funga na kuomba ukae na Mungu. Na wasaidie watu kutoka kwenye giza wakae kwenye nuru. Hiyo ndio tija ya kufunga. Huwezi kufunga ili una power sana ili miujiza ifanyike. Sawa, hakuna shida, fanya miujiza, lakini hakikisha unakaa na Mungu na wasaidie watu kukaa na Mungu. Ndio lengo la injili. Sasa umesikia? Ni lazima ieleweke hivi. Na ndio maana kizazi hiki kina watu watoto boya. Yaani watoto boya ni kama upepo. Hakuna cha Mungu ema hakuna. Unasimama hata nakwambia na kutabiria hata kwenye mfumo natabiria nini wewe? Unaniambia vitu gani mimi? Bibi yako mtoto amekuzaa kwani wewe umezani bibi alishakufa? Ni lazima tuelewane. Hii Biblia tulikuwa tunaisoma lakini sasa hivi inasomwa tena. Tunaisoma tena tuielewe. Ndio maana mimi nasema muda wa kuwafundisha kuliko kufanya miujiza. Kwa nini nasema? Na sio kwamba miujiza haifanyiki. Mimi hawa ipiti wiki mtu kwenye mikono yangu wapi naweza kuongea na mtu hivi akapona kwa kuongea tu jambo moja. Sasa mimi sijui haya mambo mnasema sijui mpaka sijui fanyeje. Na sijawahi kufunga na kuomba ili nifanye miujiza. Never, na sijawahi kufanya hiyo. Na sitawahi kuifanya. Ni ya kazi gani hiyo? Biblia haijasema tufunge tufanye miujiza. Soma Biblia vizuri. Yes. Nisikize, anasema hivi. And true. Anasema huyu alikuwa amekaa kwenye farasi, alikuwa na mambo mawili. Alikuwa mwaminifu, alafu na wa kweli, sio mkweli. Yangu imesema and true. Kiswahili wa kweli. Kwa lugha rahisi. Asili yake ni kweli. Sawa? Anaposema wa kweli, maana ni kama huyu tunamsema huyu dada wa Kigoma. Wewe anatoka Kigoma. Sawa, ni Muha. Mbona hujaelewa nimesema nini? Yaani tunaposema wa kweli, anatoka wapi? Mahali panaitwa kweli. Na asili yake ni kweli. Yes. Wa kweli inaashiria anakotoka ni kweli. Na anakotoka ni wa kweli, asili yake ni kweli. Kwao ni wa kweli. Ukielewa unaelewa nimesema nini. Kila kitu kuhusu yeye ni kweli. Na ndio maana kwa habari ya kimataifa, kwa habari ya jehanamu anasema hivi, yeyote asemaye uongo na anayeuishi uongo hatakuwa mbinguni. Asikize. Unajua kuna kusema chochote ambacho si kweli inadhihirisha kwamba Kristo hayupo. Kwa nini hujaja ibada? Kwa nini iko hivyo? Mtu anakuambia kitu cha uongo kabisa na haoni kwamba hana shida. Alafu ni uongo kabisa na anajua ni uongo huo. Hiyo asili haitokani na Mungu. Hata Mungu akamwambia, Yesu akamwambia, baba yenu ni shetani. Baba yenu ni muongo na ndio mwanzo, ndio chanzo cha uongo. Mnatenda mambo ya baba yenu, si ndio? Maana yeye ni muongo tangu mwanzo. Aliwaambia Wayahudi, hamwezi kusema nyinyi watu wa Mungu alafu nyinyi waovu. Nisikize vizuri. Haleluya. Wewe ni mkweli. Wewe ni wa kweli katika maisha yako. Nakumbuka uaminifu ni kwa Mungu na kwa wanadamu, vitu viwili. Yaani uaminifu vinakwenda kwa sura mbili. Uaminifu unakuwa nao kwa Mungu, anaweza kuamini. Sawa? Anakuangalia wewe, hana shida na wewe.
Wewe ni mtu ambaye unaweza kuaminiwa, hauharibiki, anakuangalia. Alafu namba 2, kwa wanadamu pia. Kama ni kwenye ndoa ni mwaminifu, kama ni kwenye ujana wako ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu kwenye maisha yako ya kiroho. Unayafanyia kazi maisha yako ya kiroho. Unaomba, unasoma Biblia. Maana yake wewe ni mwaminifu kuyatekeleza maisha yako ya kiroho. Mbona mmenyamaza? Yaani nimerudi nyuma badala ya kwenda mbele tena. Wewe ni mwaminifu kwenye maisha ya ndoa. Wewe ni mwaminifu kwenye maisha ya ujana. Sawa, kama ni single mother unaishi peke yako. Wewe ni mwaminifu kutokutenda zinaa. Wewe ni mwaminifu. Haya. Wewe ni mwaminifu kwenye ndoa, ukisafiri ukimwacha mke wako ni mwaminifu. Wewe ni kijana, ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu kwenye huduma. Kila unachosema Bwana ameniita, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri. Wewe ni mwaminifu kutekeleza yale hasa aliyotaka uyafanye Bwana na unayafanya. Wewe ni mwaminifu. Asili ya Yesu ni mwaminifu. Nimerudi nyuma tu nikusaidie tu kwa sababu unawezekana hujaelewa vizuri hapo. Unapofanya kazi ya Mungu unafanya kwa uaminifu kama ilivyotakiwa, au unakwenda kubembeleza watu ili upate pesa? Wamekuja watu wengi hapa. Huwa sipitishi mtu pembeni, namnyoosha njia. Ukibaki hapo umeokoka. Wamekuja hapa, tulikuwa tumejaa, tumetoboa hii, tumeweka kwa full. Lakini shida mimi namwambia mtu njia. Nitakushangilia ukija. Ukifika tunakunyoshea njia. Hii hapa. Usipita hapa, pita hapa. Uzima huo, pita hapa. Ukiona yameganda maziwa, haya wewe utajua. Lakini mimi nimemaliza kazi yangu. Kwa sababu mtatoa hesabu juu ya vitu hivi. Na hakuna mtu anaondoka hapa sijamwambia. Hata kama ungetoroka kwa kukimbia, natumia simu. Nitakwambia please, kuna hivi na hivi na hivi, japo umeenda. Kwa hivyo ninakuwa sina damu. Ukaondoka. Yesu. Haleluya. Si unanielewa kweli? Narudia. Mwaminifu. Yaani nimerudi nyuma ili nikueleze kitu. Wewe ni mwaminifu kwenye mambo ya fedha katika huduma ya Mungu. Wewe ni mwaminifu katika mambo ya fedha kwenye maisha yako. Au unatumia pesa zako kwa anasa? Pesa unazokuwa nazo unatumia kufanya nini? Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu kwenye maisha yako, kwenye elimu yako, kwenye kila unachokifanya. Wewe ni mwaminifu. Unaweza kuaminika. Mambo ya jinsia unaweza kuaminika. Au unawaka tamaa za wanawake, wanaume. Kila ukiona mwanamke amepita shepi, wewe upo. Ukiona mwanaume amepita, wewe upo. Oh, mara ukiona ana pesa na hesabu, si nimfanye awe rafiki nichukue hizo pesa pia. Wewe ni mwaminifu. Unaweza kuwa na pesa ukaziacha. Yaani ninazungumzia habari ya uaminifu. Yaani ni vile nimekatiza, nimerudi sasa tena. Tafadhali niache mambo ya kweli, nitaizungumzia siku nyingine. Ila hii ni kumalizia uaminifu. Wewe ni mwaminifu. Ema. Unaweza kusema hapana kwa zinaa mpaka nitakapooa. Unaweza. Na wewe tena kwa ndoa, sio kwa kuchukua. Inawezekana. Unaitwa uaminifu. Mambo haya yameharibu watu wengi. Na unakuta watu wanasema Yesu, Yesu, Yesu. Lakini Yesu, mbona watu sio waaminifu katika maisha? Hata alisema huwa mwaminifu hatakufa. Hatakufa. Utapewa taji ya uzima. Kumbe kuna taji ya uzima kwa watu wanaokuwa waaminifu na mpaka kufa kwao wanapewa taji ya uzima. Kwa hivyo kuna uzima milele, lakini kuna taji ya uzima pia. Watu wakiwa waaminifu hata kufa kwao. Wewe unaweza kuwa mwaminifu hata ukiwa kwenye kitanda cha mwisho, sauti ya mwisho useme Bwana, nashukuru kwa kuwa umenisaidia. Sitaikana imani hata nikiwa hapa. Nifike nyumbani. Unaweza kufikia hapo. Maana unasikia unaenda nyumbani, sio kwenda jehanamu. Uaminifu mpaka mwisho, unaweza mwisho mwisho mwisho. Uaminifu unakwenda mpaka kufa. Sio leo tu. Nimemoa huyu mwanamke sitaoa mwingine mpaka nife. Imeishia hapo. Mbona leo unasikia kigeugeu, nimeoa kwenye kwaya, nimerudisha huyu, nimechukua hii, nimechukua hii, mara nimeacha, nimechukua. Hizo kesi zinatokana na kukosa uaminifu, na hiyo sio asili ya Yesu. Hivi tunasikia vyote sio uaminifu, ni kwa sababu Yesu haipo. Angekuwepo asili yake ingeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoahidi kitu unatimiza. Watu walikuwa wanasema na mic. Bwana Yesu asifiwe.
Nikiapa jambo nitalitimiza. Nikisema imekuwa hivyo. Sitabadilika. Nimesema maisha yangu. Sitabadilika kwanza kutumikia vitu vingine kama nataka kumtumikia Mungu tena. Imekwisha, nimekuwa mwaminifu. Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu. Wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu. Jana wa kiume unanisikia? Kama wanakuhangaisha dada tu ukiwaona tu wanakuhangaisha. Huwezi kuhubiri dunia hii. Huwezi kuleta kwa Mungu hii dunia. Upeleke Madagascar ukahubiri. Wadada tu hapa Wasukumani wanakuhangaisha. Hawa watu wa hapa hawajui hata kuvaa hawa. Ndio uende mahali ambapo watu wamekaa kwenye style. Utaanguka tu siku hiyo. Hata Mungu hawezi kukuamini kukupeleka kwanza. Anasema mwacheni huyu Afrika hapa. Akae hapa kijijini. Akae hapa. Siwezi kumpeleka popote. Wewe ni Mungu anaweza kukuamini kwa wadada. Ema, akuletee wadada uhubiri. Au anaweza kupeleka kwenye mataifa ambayo watu hawajui adabu. Unaweza kwenda ukahubiri Injili. Au utaishia tu kwa picha kwisha. Hujawa mwaminifu katika masuala ya jinsia. Hujawa mwaminifu katika masuala ya mwili. Na kati ya maeneo lazima haya uweze hilo eneo. Usipokuwa mwaminifu kwenye maeneo hayo, atasahau Injili. Sahau. Bwana asifiwe. Umeshinda tu kana wadada washarati uzinzi, unakusumbua tu hivyo hivyo. Huwezi kuhubiri Injili. Unasema huwezi kuteka. Disemba mtaisikiza vizuri. Huwezi kutawala na kumiliki kwenye ulimwengu wa roho kama uko vile. Kuna vitu lazima vikutoke ili uweze kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi kumiliki. Unasema kumiliki halisia. Sio kuiba na kunini, kumiliki halisi. Huwezi mpaka umekuwa vizuri kiroho katika maeneo kama haya. Bwana asifiwe. Unasikia Abigail? Nitasimama mwenyewe. Sihitaji wanaume waniletea pesa ili waniharibu. Nitasimama. Maisha ni yangu. Yesu namjua. Unakaa hivyo. Najua ndoa, mengine siyajui. Kama huwezi hilo eneo, achana na Injili. Achana na hilo Injili kwa sababu huwezi kuihubiri Injili. Ndio maana Yoshua aliwaambia, ninyi hamtamtumikia Mungu naye mtumikia ni mtakatifu. Aliwaambia Yoshua, hamtamweza huyu. Ni mtakatifu. Alikuwa na maana uaminifu. Huko kuna vitu kama movie inakusumbua. Video zinakusumbua tu za simu. Vitu vidogo tu bado vitakusumbua. Utatawala wapi? Bwana asifiwe. Utatawala wapi? Utamiliki wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza kuaminiwa na Mungu. Unaweza kuaminiwa na Mungu na unaweza kuaminiwa na wazazi wako. Bwana asifiwe. Unaweza kuaminiwa na ndugu zako. Unaweza kuaminiwa na watoto wenzako. Unaweza kuaminiwa na watu wanaokuzunguka. Unaweza kuaminiwa katika jambo lolote. Hata wakasema tumpeleke Victor ndiye atamaliza hili jambo. Ndiye atamaliza hili, tumpeleke huyu. Yaani ina maana hawajakuambia lakini mioyo yao inaongea. Inasema tunamwamini Victor, mpelekeni mbele ya jeshi. Ninyi mbaki nyuma, hii kazi imeisha hii. Kwa hiyo wanashangaa unaenda una koki bunduki vizuri kiroho. Unamaliza kazi, unaambia twendeni vitani. Tumalize kazi. Kazi imeisha hapa. Wanaweza kukuamini watu? Mara kidogo umeasi, mara kidogo umetukana, mara kidogo umesema hivi, mara umehamisha taarifa umepeleka hapa, mara umepeleka. Watu hawawezi kuaminiwa wakiwa hivyo. Watu maneno mdomoni. Sio uaminifu. Mara ameitoa hapa amerusha huku, mara ameitoa hapa amehamisha. Sasa watu kama hawa utawaamini vipi? Hata Mungu hawezi kuamini na watu pia hawezi kukuamini. Maana akikwambia kitu kitakuwa mtaa wa tano kesho. Umeshapeleka taarifa kwingine. Shida ndio hiyo sasa. Kanisa haliwezi kuamini. Kuna wakati huduma ilivamiwa na maneno mengi sana. Sawa? Huyu anaongea hapo, huyu anaongea. Nikasema Mungu futa hili kundi lote. Nashukuru alifuta lote. Sawa? Alifuta. Nashukuru Mungu nilianza upya hivi. Ili niende ninakoenda sasa. Sababu sisi kukaa na watu kila kitu anaongea tu, anaongea hawajui cha kufanya. Mungu anataka watu kuamini. Na hawezi kuamini watu midomo mirefu. Hata wewe huwezi kuniamini kama na mdomo mrefu. Nitakusema kila mahali. Hata usiostahili kusema nitakusema. Sababu mdomo ni shida yangu. Unaweza kuaminiwa wewe? Hey. Unaweza kuaminiwa na Mungu na watu wanaweza kukuamini?
Na kanisa la Bwana linaweza kuamini kukupa jukumu wewe. Tuseme sasa huduma ya toba tumeamua tunakupa wewe jukumu la kuibeba Tanzania. Mimi ndio nasimamia sasa hivi. Niseme sasa tunataka tukuachie Emma, mimi naenda zangu. Unaweza kubeba ile kusudi. Maana hayo pia yanawezekana. Ukimaliza kazi kwenye taifa kubwa kama hili, umeandaa watu, ukitaka kuondoka unaweza kukabidhi mtu. Nani mwaminifu nitamkabidhi? Nani? Kila nimekaa kwenye toba maana nimetoka. Nimetoka. Au utampa nani? Atakuja kuacha tu. Maana hakuna mtu amesimama kwenye hicho kitu ambaye amekula ameenda anaenda nacho mpaka mwisho. Kwa hivyo ukitafuta hata kuachia unauliza, unaweza kumwachia akakimbia. Ai, Jesus, Mungu anisaidie sana. Wewe unaweza kumwachia akakimbia. Wewe umemwaminisha kwamba ndio huyu sasa, unasikia huduma ilishapanga ruka, ameondoka naye ameenda kwingine. Jesus, hakuna watu wa aina hiyo. Watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Hawabadiliki hao watu. Watu waaminifu hawabadiliki. Wanabaki pale na msimamo ule ule mpaka. Wanabaki hapo hapo, wanaendelea hivyo hivyo. Hawabadiliki. Hao ni watu waaminifu. Turudi kwenye kweli. Nimesema kweli, mtu anasema kweli. Alafu kuna kusema na kuishi. Sawa? Yesu ni mkweli kwa maana ni asili yake. Anaongea kweli, anasema kweli, lakini anaishi kweli. Hakuishi kitu ambacho ni bandia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hakuishi kitu ambacho ni bandia. Aliishi uhalisi wa Baba, uhalisi wa Mungu, uhalisi wake, na alifanya kila kitu halisi. Hakuwahi kusema uongo wala kuishi nini? Uongo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye uongo kuna kitu kinaitwa kusema na kuishi. Vitu vingapi? Unaweza kuwa kweli kwa Mungu, unaongea kweli kwa Mungu na kwa wanadamu pia, lakini pia unaishi kweli. Bwana asifiwe. Na unaisema kweli. Unajua kuna tofauti ya kusema na kuishi. Bwana asifiwe. Unaweza ukasema mambo mazuri lakini hauishi mambo yale. Wewe ni mwongo. Unaweza kusema ishi maisha matakatifu na wewe hauishi. Wewe ni mwongo. Ina maana kile unachokisema mpaka ukiishi wewe. Na ndio maana kumfuatilia mhubiri, mtumishi wa Mungu, unatakiwa ufuatilie anachokiishi sana kuliko anachokiongea. Ili uweze kutia muhuri kwamba huyu naweza kukaa kwenye hili kanisa anifundishe. Lakini ukiona anaishi kinyume na anachokisema, hama. Halafu msipasema amen, mimi hainitishi, hainisumbui. Kwa sababu na mimi niko hapa, mnichunguze. Mkuta siishi ambacho nakihubiri, please, hata msiage. Oh. Kwa sababu ndio injili. Yesu aliishi kweli. Hakuna mahali alisema uongo na hakuna mahali aliishi uongo. Sisi mbona siku hizi tunasema uongo? Tunasema tunamjua Yesu. Tumeokoka, tunamtumikia Mungu. Kwa nini uongo imekuwa sehemu ya maisha yetu? Hapana. Hiyo ni asili ya nyoka, sio Kristo. Huwezi kuniambia nilipitiwa. No. Unajua ukweli wa kweli ni kitu halisi, ndivyo alivyo. Huwezi kusema nilipitiwa nikasema uongo, sasa naweza kusema ukweli sasa. Bado haijawa asili ya wa kweli. Mtoto huyo. Haijawa asili ya kweli. Kwa sababu wa kweli, nasema mwaminifu na wa kweli. Hata kwa mwanamke Msamaria alimwambia tu ukweli. Wewe hata wanaume ulionao sio wa kwako. Hata yule aliye ndani sasa hivi sio wa kwako. Akasema Yesu ameniambia. Umesema kweli. Na Yesu aliishi kweli. Hakuna wakati alisema uongo, na kila alichoulizwa alisema ilivyo. Na hakubadilika. Na ameenda akiwa mkweli mpaka msalabani, mpaka alipofufuka. Ni kwa sababu ndivyo ilivyo asili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaweza kusema uongo wakati sisi tumeokoka. Maana tunaweza kuambia watu uongo wakati ni wahubiri. Wala siku hizo tunaweza kusema uongo wakati ni mchungaji tu. Ni nabii, ni mtume, anasema uongo. Anatabiri uongo. Anakuambia ni Yesu. Kweli. Unaanza kusumbua tu watu maneno ambayo bandia. Mungu alisema, Mungu hajaongea na wewe. Unasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiishi uongo, nisikilize. Kumtaja Yesu utamtaja, ila siku ile utaambiwa wewe sio wa hapa. Sababu imesema wasemao na kuishi uongo, sehemu yao ni ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Kwa hivyo uongo ni pamoja na namna ya kuishi. Nikwambie, ni watu wangapi wamechukua wake ambao sio wa kwao na wanaishi nao? Hamjanijibu vizuri. Wamechukua wake ambao sio wa kwao, wanawake, lakini sio wa kwao wa ndoa na wanaishi nao. Ni wangapi? Kwa hivyo kama wanasali makanisa ya Mungu na wanahubiri Injili pia, siku ya kwenda wataambiwa ninyi sio wa huku, ni wa jehanamu, maana mmeuishi uongo. Hawakusema, lakini wanaishi uongo. Ndio maana yake unaishi kitu ambacho sio halisi. Kuna watu wamechukua wanaume, sawa, na sio wa kwao na wanaishi nao, na wanadanganya makanisani kwamba tumeokoka, tumevaa na pete na kila kitu, na wanajua tu kabisa hili ni kosa. Inaitwa kuishi uongo. Hawajasema kanisani kwamba ni waongo, ila wanaishi uongo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi wanaangalia video chafu, baada ya kuangalia video chafu wanatoka hapo wanakuja kwenye ibada wanaanza kuimba kwaya. Na hakuna mtu anajua, maana hamwezi kwenda kwenye screen mkawaona. Kwa hivyo wanaishi uongo japo wanaimba kwaya. Siku ya kagua mafaili wataonekana hapo upande wa pili jehanamu, kwa sababu waliuishi uongo. Kwa hivyo kuishi uongo ni kuishi kitu chochote ambacho si kweli. Sasa usiseme sisemi, ila unaishi ni sawa tu na nani anasema. Hakuna tofauti. Kama unaishi uongo na unasema uongo, hakuna tofauti ya uongo. Kwani kuna uongo wa degree na diploma. Unaitwa uongo kwa pamoja. Na anasema wote watakuwa ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na huu ndio mtego mbaya uliopo katika maisha ya watu. Usiishi kitu ambacho sio chako halisi. Unaitwa uongo. Amen.
Amen.
Na niwaambie kitu ninapomaliza. Haleluya. Na maana nitamalizia siku nyingine kwa habari. Na nafikiri nitakuja kutafasiri Jumapili inayofuata habari ya uaminifu kwenye kazi ya kiroho, huduma na nini, sawa na maisha. Alafu nitakuja kwenye kweli mambo haya. Nitarudia ili watu waelewe habari hizi, tafasiri ya maisha. Maisha. Kwa sababu kinachowaponza watu ni maisha yao. Kama inabidi uishi na hauna fedha, unafanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huwezi kufanya kazi kwa bidii, unataka ufanye nini? Sasa lazima ubuni mbinu ya kupata pesa. Na kama utabuni mbinu ambayo haipendezi Mungu, inaitwa uongo. Kwa hivyo utaishi kitu hicho na utakuja toa sadaka na kila kitu, lakini jehanamu unaenda. Kwa hivyo uliishi uongo. Hamjanielewa nimesema nini? Yaani ninapozungumzia kuishi uongo ina vitu vingi. Huwezi kwenda kwenye mkutano Yesu anaokoa, wewe hujaokolewa. Ninaposema hujaokolewa si kama kumkiri Yesu. Kuna vitu na viisha ambavyo ni kinyume na Injili na unaihubiri Injili hiyo hiyo. Wewe unaishi uongo. Hao ni ziwa liwakalo moto na kiberiti, hakuna rehema. Isipokuwa waache haya maisha ya uongo. Kama umeamua kuwa mhubiri watu wa Mungu, umeacha movie. Ujue umeacha zinaa, umeacha mambo ya dunia yote. Ujue tu umejiangika msalabani kama Yesu alivyojiangika. Inaitwa kuhubiri Injili, ni kujiangika wewe pamoja na Kristo.
Amen.
Unasikiliza vizuri? Hii sio kazi ya serikali. No. Hii ni kazi ya Mungu. Ndio maana tumewaacha wafanye kazi ya serikali, sisi tumekuja upande huu. Sisi tuna msalaba mkubwa. Nimeamua Injili. Nimeacha mambo ya dunia na mataifa, nimerudi kwako Yesu. Na huku unahakikisha umeacha kila kitu ambacho hakimfanani Mungu. Inakugharimu hasara ni juu yako. Sawa? Unaweza sema? Inagharimu hasara, hiyo sio shida. Mradi umpendeze yeye aliyekuita kuwa.